Cawabe Sport, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, na leo niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Master Tindo. Tunaenda kuangazia ligi yetu ya Tanzania Bara imepanda mpaka nafasi ya nne. Tutaujua kiundani zaidi ni timu zetu mbili Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa ndio imetupeleka hapa au la. Niko na Master. Master, mambo vipi?
Mambo shwari, Kwema kabisa, mambo safi kabisa.
Kwema kabisa. Pengine tuanze hapa, ligi yetu imepanda mpaka nafasi ya nne kwenye ligi bora barani Afrika. Pengine ni hizi timu zetu mbili Simba na Yanga zinachangia kwa kiasi chake.
Ya, naweza kusema kweli zinachangia, lakini kupanda kwa ligi mpaka nafasi ya nne, kwanza takwimu wote know, takwimu zilizotoka ni shirika la taasisi ile ambayo inajihusisha na viwango vya timu pamoja na timu za taifa pamoja na vilabu duniani kote. Kwa hiyo ile pale ndio imeonyesha kwamba moja ya ligi zilizofanya vizuri katika msimu huu kuanzia tarehe 1 Januari mpaka Disemba ni ligi kuu ya Tanzania imeshika nafasi ya nne, ukiachana na ligi ya Algeria, Morocco, Egypt pamoja na Tanzania. Ni ligi ambazo zimefanya vizuri kwa msimu huu au mwaka huu 2000, mwaka uliopita mwaka 2024 kuanzia Januari mpaka Disemba. Na utaona hata klabu ya Young Africa katika zile vilabu ambavyo vimefanya vizuri utaona ipo katika nafasi za juu. Hii ni takwimu inatokana na pointi za michezo yote ambayo inashiriki katika ligi, mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa mwisho. Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna kupanda kwa ligi kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo so far Tanzania tupo nafasi ya sita, lakini hili shirika ama taasisi imeona kutokana na hesabu zake kuanzia Januari mpaka Disemba tumesogea mpaka nafasi ya nne, lakini inatokana na pengine timu zetu zinapo compete kimataifa zinapata pointi ngapi, zinashinda michezo mingapi, zinafanya vizuri kiasi gani. Hii inachangia kwa asilimia kubwa kuiona ligi yetu inasogea kwanza hivyo, hilo la kwanza. Lakini pia uwekezaji, wanaangalia pia katika uwekezaji na ligi yetu. Ukiangalia katika ukanda wetu wa chini ya jangwa la Sahara, ukitoa ligi ya South Africa, I don't think kama kuna ligi nyingine ambayo uwekezaji wake umekuwa kwa haraka kama Tanzania. Ndio maana kwa sasa tunaona wachezaji wakubwa kutoka nje ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki, nazungumzia West Africa, wanakuja Tanzania kuja kucheza ligi. Tena wachezaji wale ambao pengine wakati fulani walikuwa na dream kwenda kucheza soka Ulaya ama kwenda kucheza soka katika nchi za kaskazini. Na wakati huu pia wachezaji kutoka kaskazini wa ligi kuu za kaskazini kule Algeria, Morocco, wapi, nao pia wana dream kuja kucheza huku, hasa wachezaji wanatoka Afrika Magharibi. Kwa hiyo utaona uwekezaji katika ligi yetu, ushindani uliopo na vile wanavyofanya katika uga wa kimataifa unachangia kwa asilimia kubwa kukua kwa ligi yetu kwa kasi, lakini pia kuona ligi hii inapanda kutoka nafasi moja kwenda nafasi za juu.
Pengine hapo hapo kwenye ligi yetu kwa nafasi ya nne kwa mujibu wa viwango vile vya shirika ambalo linaangazia hususan soka barani kote, unakuja unaangalia kwa timu zetu hizi mbili Simba na Yanga hususan kwa siku za hivi karibuni zimekuwa zikifanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Kuna credit ambayo kama Tanzania au kama ligi yetu kutokana na wenyewe kufanya vizuri, labda kuna credit zile ambazo tunazipata ndio maana tuko pale, au la ni ligi yetu kuanzia virabu hivi sasa hivi imeinvest kwa asilimia kubwa na hata uendeshaji wake ndio unatufanya tuwe pale.
Kama nilivyosema kwamba kuna mambo mawili ambayo yanachangia kwa asilimia kubwa. Jambo la kwanza ni uwekezaji. Katika sekta ya uwekezaji ligi yetu imekuwa sana. Ndio maana sasa hivi hata timu kwa mfano imepanda daraja ya Pamba ya Mwanza, ilikaa daraja ya chini kwa miaka 23. Timu ngeni kabisa katika ligi kuu, timu ya Ken Gold, lakini wao pia wana uwezo wa kusajili wachezaji wa kimataifa wakawalipa, lakini pia makocha wa kimataifa wakawalipa na mambo yakaendelea. Lakini sio wao peke yao, nenda sio wao peke yao, nenda timu kwa mfano Tabora United utakuta wachezaji wengi wa kimataifa hapo kule. Vilabu hivi vya Simba, Yanga, Azam, Fountain Gate wapo wachezaji wengi wa kimataifa wapo pale. Kwa hiyo uwekezaji na uendeshaji pia na malipo ya hawa wachezaji, unaona hiyo inakuwa kwa kasi. Lakini pia hata matokeo ya vilabu hivi katika soka barani Afrika. Kwa mfano mwaka huu tuliingiza timu nne katika michuano ya kimataifa, timu mbili hazikufanya vizuri, nazungumzia Coast pamoja na Azam, lakini Young Africa pamoja na Simba so far wamefanya vizuri. Yanga ametolewa katika hatua ya makundi akiwa na alama 8 katika CAF Champions League. Simba bado yupo katika hatua robo finali ya CAF Confederation. Kwa hiyo utaona kwamba ushindani upo na Katika timu zile ambazo nane bora Afrika, Yanga utaiona ipo kwa sababu ya hatua hii iliyofikia, lakini Simba hali kadhalika wapo katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo utaona timu hizi zinafanya vizuri na zinahesabiwa, na sio kuanzia mwezi, yani msimu huu, hata msimu uliopita, kwa sababu wameanza kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo Januari mpaka Disemba, Januari mpaka Mei, ligi ama msimu uliopita ulikuwa bado hujamalizika mpaka mwanzo wa msimu huu. Kwa hiyo ukiangalia kwa pamoja kweli katika msimu mwaka huu 2024 zimefanya vizuri, na mwaka huu 25 bado timu zinaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo utaona ligi yetu inapata hizi point kutokana na timu kufanya vizuri, lakini na uwekezaji katika hizi ligi pamoja na uendeshaji katika vilabu mbalimbali.
Tuanzie hapo kwenye timu kufanya vizuri. Sasa hivi ukija kuangalia mwakilishi ambao aliobakia ni Simba Sport Club kwenye CAF Confederation. Watu wengi sana walipigia mchepuo kwa Young Africans kufanya vizuri kutokana na maboresho ambayo waliboresha kikosi chake. Kwa Simba Sport Club na mwenendo wako, pengine vijana umewalipa?
Of course Simba na Yanga, mfano tukianza na Yanga, umesema kwamba kutokana na uboresho wa kikosi chao msimu uliopita na mwaka huu wameongeza baadhi ya wachezaji kwa matarajio ya kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita ambapo walishika katika hatua robo finali. Najua wakati mwingine mpango si matumizi. Young Africa walikuwa na kikosi chao wakaongeza wachezaji, lakini kuna mambo fulani yalitokea hapo katikati ndio yamepelekea Young Africa wasifanye vizuri. Kwanza, jambo la kwanza, kubadilisha mwamuzi katikati mwa msimu, kwa sababu unajua ukiangalia wakati na Gamondi timu ilikuwa inacheza na namna gani mpaka ikapata nafasi ya kuingia katika group stage. Kabla hajaanza group stage wakabalizana na kocha Gamondi, lakini hapo katikati kulikuwa na migogoro ya hapa na pale ikasababisha Yanga iporomoke kiwango chake, lakini baadaye ikajigain na ikamaliza na point 8, point ambazo hazikutosha wao kuingia katika hatua robo finali. Ukiangalia msimu uliopita na msimu huu, msimu uliopita waliingia robo finali wakiwa na alama 8 hizo ambazo wamemaliza msimu huu, na msimu huu amepata alama 8, lakini mwenzao kapata alama 9 zaidi, na pamoja alikuwa na nafasi ya kuingia kufanya vizuri na kuingia katika hatua robo finali. Unaiona ukiachana na migogoro ya hapa na pale ambayo ilipelekea mpaka benchi la ufundi liondoke, Young Africa pengine na wao tungezungumza sasa hivi wapo katika hatua robo finali. Ukiangalia msimu uliopita na msimu huu, kwa msimu huu unaweza kusema Yanga imeporomoka tofauti na msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita licha ya kuwa na kikosi kizuri, lakini pia hata the way ukivyocheza ulikuwa na matumaini makubwa kama Yanga itafanya vizuri. Msimu huu walipiga hesabu za kuongeza wachezaji. Wale wachezaji wote walioongeza katika kikosi cha Yanga msimu huu bado hawajaisaidia klabu ya Yanga. Ndio maana Yanga imestaki pale pale ambapo ilikuwa msimu uliopita. Kwa upande wa Simba, unaona baada ya kuacha wachezaji wengi sana wameingiza maingizo mapya ambayo mengi yamewalipa, ndio maana Simba ipo nafasi hiyo. Ligi kuu wanaongoza kwa tofauti ya alama moja, lakini katika CAF Confederation wapo katika hatua robo finali. Pamoja msimu uliopita hawakuwa Confederation, walikuwa katika Champions League, michuano hii tofauti, lakini robo finali ni robo finali. Ukiwa katika robo finali ya CAF Champions League, ukiwa na robo finali katika Confederation hazipo sawa, lakini katika level namaanisha kwamba ukubwa wa michuano, lakini once unashiriki michuano ya kimataifa ukifika robo finali, hiyo ni heshima kwako. Kwa hiyo Simba wamepiga hatua ukifananisha msimu uliopita so far, kwa sababu msimu uliopita mpaka hivi sasa Simba of course iliishia robo finali na hatujui msimu huu itaishia wapi, lakini pamoja naona nafasi ya kusogea zaidi ya hatua hiyo, na katika ligi kuu huku unaiona kabisa Simba kama ikikaza nafasi iliyokuwa nayo anaweza akapata chochote mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo naona kama Simba kama imepiga hatua tofauti na vile mwanzo wa msimu watu walitarajia kwamba kwa kuwa benchi la ufundi ni geni, wachezaji wengi ni wageni, Simba itacheza kwa kusuasua, lakini kwa sasa Simba imefanya vizuri. Kwa Young Africa imedrop kidogo kucompare na msimu uliopita.
Pengine kwa Simba kufanya vizuri, unaiona tayari timu ishakuwa na combination ya maelewano au bado Mwalimu Fadlu anajaribu kufanya rotation ili timu iwe na combination ya maelewano?
Maelewano yapo, ndio maana unaona timu inapata ushindi na kikosi cha kwanza mwalimu anacho. Ukiangalia michezo yote golini yule utamuona yupo Kamara kulia, Kapombe kushoto, Shabalala pale Kushe Maloni anacheza na Hamza, chini yake kiungo namba 6 ni yule. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho mabadiliko yanakuwa madogo mawili watatu kutokana na fitness ya mchezaji ama tatizo, lakini kikosi cha kwanza kipo, maelewano yapo na ndio maana timu inafanya vizuri. Lakini bado kuna uhitaji wa maingizo mawili matatu zaidi, kikosi kiboreshwe kwa maingizo mawili matatu ili timu iwe bora zaidi, lakini so far so good kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Pengine kwa sasa hivi Simba Sport Club macho yake anaangalia kwenye ligi kuu NBC ambapo anaongoza kwa alama moja, akiwa anaongoza, anaofuatia ni ana alama 39 Young Africans. Unaiona Young Africans mara baada ya kuondoshwa kwenye mashindano ya CAF Champions League Nguvu zao kubwa wanaenda kupeleka pressure kwa NBC kuhakikisha wanatetea taji lao. Kwa Simba Sport Club na kikosi chake kwa ujumla, unaona wanaweza wakadominate hichi ambacho walichokipata mpaka mwisho wa lesi hizi za NBC?
Mimi bado mpaka sasa so far bado nampa nafasi Young Africa kubeba ubingwa. Pamoja Simba anaongoza kwa alama 1, Yanga nafasi ya pili. Kikosi cha Yanga kilisheki tu hapa katikati, ndio maana ikadrop zile point 6 dhidi ya Tabora pamoja na Azam. Lakini bato na Simba na Yanga inaweza ikaenda na pengine matokeo mchezo wao ikaamua mbio zao, lakini bado naamini kwamba kukosea sana kwa Yanga ndio utampa nafasi Simba ya kutoa ubingwa msimu huu. Bado Simba anaongoza alama 40, Yanga na 39, lakini naona uwezekano mkubwa kwa Yanga bado kutetea ubingwa kama zile tofauti zilizopo ambazo zilipelekea Yanga kupoteza back to back zimemalizika. Na ukiangalia tangia aje mwalimu Ramovic, Yanga imeshinda mfululizo katika michezo ya ligi kuu takriban kakusanya alama 18. Utaona kabisa kwamba kuna alama 15 au 18 almost. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba progress ni kubwa, na kama kutakuwa na bato hii, Simba atakuwa na wazo katika Confederation, atakuwa na wazo katika huku, itampa nafasi Yanga kupumzika, kwa sababu Simba akisafiri Yanga anapumzika zaidi na kuweza kubato katika ligi kuu. Bado sijampa Yanga 100% ya kutoa ubingwa, lakini yeye nampa asilimia kubwa kuliko Simba kutoa ubingwa msimu huu.
Pengine kwa Simba na Yanga, yupi kwa siku za hivi karibuni amekuwa bora sana?
Bora Simba, sio anaongoza ligi. Bora Simba sasa hivi so far anaongoza ligi. Kama ligi inatamatika hapa, tuangalie mwenye point nyingi, Simba anachukua ubingwa. Kwa hiyo Simba ni bora kwa sababu kuangalia katika raundi ya kwanza Simba amepoteza yeye ka drop point 5, Simba Yanga kapoteza point 6. Kwa hiyo so far ukiangalia kwa nini kwa nani bora utasema Simba. Confederation Cup Simba ipo robo finali, Yanga hayupo robo finali. Kwa hiyo with no doubt Simba so far ni bora. Lakini ubora huo upelekei, nilichozungumza hapa ni mwisho wa msimu, matarajio ya mwisho wa msimu. Lakini kama Simba ataendelea mwenendo ule aliyofanya nini raundi ya kwanza kupoteza alama 5 katika michezo hii iliyosalia, anaweza akachukua ubingwa. Lakini sasa naona Simba ita resist, hilo ndo swala la kujiuliza.
Pengine Simba Sport Club akicheza kwenye viwanja vya away ana struggle sana kupata matokeo. Tunaona alicheza kwenye uwanja wa Kagera pale Kaitaba, alishinda idadi ya goli nyingi, ndio mchezo pekee ambao Simba Sport Club alishinda kuanzia goli 2 plus kwenda mbele. Ila michezo mingine amekuwa na struggle sana, anapata goli moja moja hivi. Kana kwamba Simba sasa hivi imeenda kucheza CAF Confederation na imefuzu, unaiona inarudi NBC sasa na kuendeleza kile kichapo ambacho wanachokitoa kwenye CAF Confederation ya goli 2-2.
Kwanza Simba haja struggle katika michezo ya away kwa sababu ukiangalia Simba michezo ya away yote ameshinda. Yote aliyocheza away yote kashinda. Hajapoteza hata alama moja nje. Kapoteza mbili dhidi ya Kosi akiwa mwenyeji. Kwa hiyo mechi zote za ugenini amefanya vizuri. Kwa hiyo Simba hajafanya vibaya ugenini. Hilo swala la kwanza. Lakini unasema struggle ama goli moja, hiyo ndio ligi, kwa sababu sio kila mchezo unaweza kupata wa ushindi wa goli kadhaa. Hilo la kwanza. Lakini lingine, huyu mwalimu bado mgeni, wachezaji wengi ni wageni, bado hawajajua viwanja vingi vya mikoani. Ndio maana tunaona kwamba papo wao wanakwenda kwa wengi kupata ushindi na wanapambana wanapata ushindi. Kwa hiyo so far tuwape kongole Simba. Wamepoteza alama na 5 zote wamepotezea nyumbani kama alivyopoteza Yanga. Yanga naye kapoteza alama 6 zote nyumbani na ugenini zote kashinda. Kwa sababu kapoteza na Tabora United Yanga akiwa mwenyeji, kapoteza na Azam Yanga akiwa mwenyeji. Zote kapoteza nyumbani. Ugenini Simba na Yanga hawajapoteza. Kwa hiyo bado wanafanya vizuri na wakiendeleza mwendo huu ndio maana itakuwa bato kati ya Simba na Yanga. Pengine mechi yao ikaamua nani atakuwa bingwa msimu huu.
Pengine miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa watu wanawasema sana ndani ya pitch ni Jean Charles Ahoua, ila yale amekuwa akiwajibu kwa namba. Simba Sport Club mpaka sasa hivi ndio mchezaji ambao ana namba kubwa kuliko wachezaji wote wa Simba Sport Club. Jean Charles Ahoua, kwa kumuona kwa siku za hivi karibuni kama staili yake ya uchezaji imebadilika tofauti na mwanzo.
Unajua mtu anaweza kusema kwa mema, kuna kusema sio mabaya tu. Pengine watu wanasema wanamsema kwa mema kwa sababu ukiangalia tangia aje namba zinamlipa na performance uwanjani pia ana perform vizuri. Sasa mtu ukimsema Charles Ahoua unamsema kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza huyu ni mgeni katika hii ligi. Lakini ukiangalia namba alizokuwa nazo na performance anayofanya, why unamsema? Kwa hiyo tunakuwa na haraka zaidi ama tunaangalia fulani acheze kama fulani. Katika mpira wa miguu haipo hivyo. Mimi binafsi sitokuwa, hakuna mtu atakayefanya na mimi na wala hakuna mtu atakayefanya na wewe katika jambo lolote lile. Kila mtu ana unification yake, kila mtu ana unique. Sasa yule ndio the way anavyocheza, lakini kwa numbers kimataifa anafanya vizuri, kuangalia numbers ligi kuu anafunga magoli, ana assist, lakini hata ile involvement katika goal utamwona ni kubwa sana, mchango wake ni mkubwa.
Mtu mwingine akisema labda anataka Hawa acheze kama anavyotaka acheze mtu fulani, vitu ambavyo haviwezekana, lakini mwalimu nadhani ndio maana anampa nafasi na yeye anafanya vizuri. Ukimlaumu yule, mlaumu tu kwa sababu katika mpira wa miguu kila mtu anakuwa na jicho lake la kuangalia. Lakini unaporudi katika namba, takwimu, yupo katika takwimu za juu sana na performance yake tunaiona uwanjani anafanya vizuri.
Pengine Elie Mpanzu, ingizo pekee la Simba Sport Club kwenye dirisha dogo hili. Mchezo kadhaa amecheza, takriban sasa hivi amecheza michezo kuanzia mitano na kwenda na kuendelea mbele. Na miongoni mwa watu ambao hawezi kumjaji mchezaji kwa mechi moja ni Master. Pengine umeona Elie Mpanzu Kibisawala huyu kwa Simba Sport Club, unaona kuna kitu kaenda kuongeza kwa Simba Sport Club kwa michezo aliyocheza hii?
Yeah, kuna kitu ameongeza. Katika mchezo wa mpira wa miguu kuna mambo mawili hapa unaposajili mchezaji. Mchezaji unaweza kumsajili once akakupa matokeo yale ambayo ulitarajia kutoka kwake, lakini mwingine akachelewa kidogo kidogo akaingia mpaka akaingia katika mfumo. Mpanzu amesajiliwa Simba, amekaa miezi 6 bila competitive game. Kwa hiyo sasa hivi ndo ana regain kwanza kupata ile match fitness. Naona kuna level fulani ambayo alikuwa amemiss kwa sababu hajacheza michezo mingi ya mashindano, kwa sababu yule hajasajiliwa moja kwa moja kutoka katika klabu ambayo alikuwa anacheza. Kasajiliwa akakaa sana hapa, na yule alisajiliwa tangia mwezi, nakumbuka mwezi wa 10 wa ngapi huko. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba anatafuta ile match fitness aipate na ataingia katika mfumo kidogo kidogo, lakini once anapo receive mpira, the way akili yake ya kutoa na mikimbio yake, unamwona kabisa huyu ni mchezaji, sio wa kumvumilia, ni wa kumpa tu muda, kwa sababu tayari ashaonyesha kuna kitu fulani. Ndio maana mwalimu ukiangalia tangia aanze kumpa nafasi bado anaendelea kucheza mfululizo, na watu wengi wanahesabu kwamba mchezaji ni kufunga. Ukiingia ukaanza kufunga sema yes mchezaji mzuri, lakini mwingine aangalie ule mchango mwingine apate from kufunga mchango mwingine. Ndio maana wakati fulani watu wanamlaumu sana Kibu Dennis, lakini kila mwalimu akija hamweki bench katika national team mpaka katika klabu yake. Walimu tofauti tofauti wampita kwa Kibu Dennis au mweki bench. Kwa nini? Lakini ukiangalia namba za kufunga hana namba. Mchango wake mwingine apate from kufunga ni mkubwa, lakini kwa kuwa watu anaanza kufunga wanasema Kibu amebadilika. Hapana, nafasi za kufunga yeye pengine sio art yake, sio hiyo. Kufunga nayo ni art, yani ni sanaa. Sanaa yake sio hiyo. Lakini yeye the way anavyosaidia timu katika kujenga mashambulizi na kujilinda pengine ni mkubwa. Na kama akiwepo Kibu Dennis unaona Simba the way inavyolinda, kama hayupo unaona kuna mapungufu. Ndio maana mwalimu, kwa hiyo hata Mpanzu naye sio lazima afunge kila mechi afunge. Subiri kwanza the way anavyocheza na contribution yake akiwa uwanjani, ana contribute vipi. Kwa hiyo hiyo ndio itakuja kutoa jibu, lakini naona nafasi anazopata mwalimu anamwazidi kumwamini, mwisho wa siku atakuja kuclick na kuwapa kile ambacho Simba alikuwa anatarajia.
Pengine tumalize na hili upande wa pili. Kuna siku kadhaa hivi kuna kauli moja ambayo wanasoka wengi nchini Tanzania iliyoumiza kichwa sana. Kauli ya German Machine kusema ligi yetu si bora. Pengine wewe ulivyosikia ile kauli ya German Machine ulipokea kimitazamo ipi?
Mimi naungana naye. Kwanza naungana naye sababu sio bora kafananisha na ligi gani. Ukirejea kule ndio utakuja kuona kwa nini kasema sio bora. Kafananisha na ligi ya South Africa. Je, ligi ya kwetu na ya South Africa tupo sawa? Ushindani? Utaona, utapata jibu mwenyewe kimoyomoyo. Sawa na la Misri, ligi yetu na ya Misri, sawa na Algeria, sawa na Tunisia, utaona kabisa sawa na ya Morocco, ndio nchi alizozitaja hizo. Ukiangalia ligi yetu na nchi hizo na ligi hizo ni tofauti kiushindani, intensity ni kubwa kule kuliko hapa kwetu. Huu ndio ukweli. Vingine vyovyote utabeza tu. Hilo la kwanza. Lakini pengine amesema hivyo, lakini hii haijawa excuse ya pengine alipoteza mchezo ule ya dhidi ya timu ile ya MC Alger kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo ndio namkatalia, hiyo haiwezi kuwa sababu. Kwa sababu Young Africa ameshapata ushindi kutoka timu kutoka kule Algeria. Ameshapata ushindi. Simba tunaona inapata ushindi, Yanga ishapata ushindi kutoka timu kutoka Misri, Yanga ishapata ushindi kutoka timu kutoka South Africa. Yaani tunazungumzia ligi in general na tunaangalia timu moja moja na performance yake. Kwa timu moja moja, jana nilikuwa naangalia mpira kati ya Manchester City na PSG. Manchester City kala 4. Ukiangalia ligi kuu ya England na ligi kuu ya Ufaransa utaona utofauti wake, lakini Ufaransa imemfunga ligi ya England. Amemfunga sababu gani? Itategemea siku hii kwa wakati huo timu yupo katika level gani ya performance yake, ndio inatokea kitu kama hiki. Kwa hiyo Yanga kuondolewa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.